Kitabu cha Warumi ule mlango wa 9 na mstari wa 12. Huyu ni Rebeka anaambiwa na Mungu ya kwamba aliye mkubwa atamtumikia aliye mdogo. Kwa hivyo hata kama yule aliye mkubwa angefanya miujiza aina gani, hata kama angekuwa na pesa kwa namna gani, hata kama angekuwa na akili kwa namna gani, kwa sababu uchanguzi wa mbinguni ulikuwa umemchangua aliye mdogo amtumikie, atumikiwe na aliye mkubwa, haingewezekana. Ndio maana kila wakati kama uko na watoto kwenye maisha yako na unaona kwamba huyo mtoto kuna kitu anatakanga kukifanya, ujue kwamba unafaa umpee nafasi akifanye, kama kinaleta wema katika ufalme wa mbinguni. Lakini kama huyu mtoto wako atakuwa na uovu anaufanya, unafaa pia umuombee Mungu ili kwamba Mungu ambadilishe. Maana inawezekana huo uovu anaofanya kama Nebukadneza, kama Farao, huo uovu inawezekana ni kati ya assignment na kusudi la Bwana ambao aliletwa hapa duniani kulifanya. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Warumi huo mlango wa 9 na mstari wa 17, maandiko yasema ya kwamba nilimsimamisha Farao ili nionyeshe nguvu zangu. Huyu ni Mungu anasema ya kwamba mimi ndio nilimfanya Farao vile alikuwa ili kwamba nionyeshe nguvu zangu. Kwa hivyo ule ungumu wa moyo ambao Farao alikuwa ameweka ndani yake, Mungu ndiye alikuwa ameweka ndani ya Farao ili kwamba akapate kuonyesha nguvu zake. Unanielewa? Lakini kwa hivyo kuna wakati ambapo unaweza ukaona mtoto wako anafanya mambo ambayo hayafai kabisa, ni mkatili kwa watu, kama vile Farao alikuwa ni mkatili, lakini ikawa ni uchanguzi wa mbinguni ili Mungu ajionyeshe kwa namna fulani, ili Mungu apate kuonekana katika sura nyingine tofauti, ili Mungu aonyeshe nguvu zake. Kitabu cha Warumi mlango wa 9 na mstari wa 17, Mungu ndiye alimfanya Farao vile alikuwa ili kwamba aonyeshe nguvu zake. Sijui kama naeleweka. Na ndio maana nasema hivi, kila mpinti ambaye bado hajazaa mtoto ama yule ambaye amezaa mtoto anataka kuongeza mtoto mwingine, kabla hujaingia kwenye kutafuta huyo mtoto, unafaa umuombe Mungu, uende katika kiti cha rehema, maana uchanguzi unafanyikianga pale. Umwambie Mungu, naomba unirehemu Mungu, nipee mtoto ambaye atakuwa na tabia nzuri, atakuwa na nidhamu nzuri, mtoto ambaye kusudi lake litakuwa ni nzuri hapa duniani. Sasa nataka nikusomee maandiko kwenye kile kitabu cha Waebrania mlango kabla hatujafika kwenye Waebrania, nataka tuende kwenye kile kitabu tu cha Warumi. Tuko hapo Warumi mlango wa 9 na mstari wa 13. Maandiko yasema hivi: nimempenda Yakobo mbali Esau nimemchukia. Unaweza ukajiuliza sasa, huyu mtoto ako mbinguni na hana makosa, hajafanya chochote kizuri ama kibaya. Kwa nini Mungu umemchukia Esau na ukampenda Yakobo? Lakini sasa hapo utakuja kujibiwa hiyo swali wakati ule utasoma mstari wa 15. Hicho hicho kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa 9 mstari wa 15. Hapo ndio utakuja kujibiwa ujue kwa nini Mungu amemchukia Esau akiwa mbinguni, akiwa bado hajazaliwa. Kwa nini Mungu amemchukia Esau na akampenda Yakobo? Maandiko yasema hivi, inasema nitamrehemu yeye nimrehemuye na nitamhurumia yeye nimhurumie. Kumbe Mungu akiwa mbinguni anataka tuombe maombi yanaitwa rehema kwa watoto wetu hata kabla hatujawapata. Kabla haujaenda kumtafuta huyu mtoto, umuombe Mungu, umwambie Mungu, naomba unirehemu. Ndio maana nilikuwa nasema uchanguzi wa mtoto atakuwa nani unafanyikianga kwenye kiti kinaitwa kiti cha rehema, kwenye kile kitabu cha Waebrania mlango wa 4 na mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi: tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuna kiti mbinguni kinaitwa kiti cha rehema, ambacho kile kiti cha rehema unahitajika ukikaribia kwa ujasiri ili upate vitu vya bure pale. Maana kile kiti cha rehema huwa kinapatikananga mbinguni, na hapo ndio Mungu ameweka vitu vya bure ambavyo unaweza ukavipata bila kulipia chochote. Lakini Mungu anasema tukikaribie kwa ujasiri. That is number one.
Na tukikaribia hicho kiti, maandiko yasema ya kwamba ili tupate rehema ambazo zitatusaidia wakati wa mahitaji. Lakini pia hapa kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 9 na mstari wa 15 tunasema Mungu amesema kwamba huwa ninamrehemu yeye ni mrehemuye. Yaani Mungu akiwa kwenye hicho kiti cha rehema huwa atamrehemu yule ambaye anataka yeye mwenyewe amrehemu. Kumbe tunaweza tukakaribia hicho kiti cha rehema tukamwambia Mungu, naomba umrehemu mtoto wangu ambaye nitakuja ni mzae, asije akawa Yudas Iskarioti, asije akawa Nebukadneza, akuje kuwa nabii mzuri kama Samueli, akuje kuwa mtu mzuri kama nani? Kama Petro, akuje kuwa mtu mzuri kama vile ambavyo Isaya alikuwa, akuje kuwa mtu mzuri kama Ibrahimu. Unaweza ukafanya haya mambo yote kama utajua kwamba kuna kiti kiko mbinguni kinaitwa kiti cha rehema, kiti cha neema, ambacho ukikaribia kwenye kile kiti unapata vitu vya bure. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye maandiko yanasema nitamrehemu yeye ni mrehemuye, na nitamrehemu yeye ambaye ninamrehemu. Sasa mstari wa 16 kwenye hicho kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi mlango wa 9:16 nasema, si kwa uwezo wa yule atakaye wala yule apigae mbio, yaani aliye na kasi ya kufanya mambo. Yaani Mungu anasema sio yule ambaye ako na mbio ya kufanya mambo, sio yule ambaye ako na pesa ya kuwa tajiri, lakini Mungu sasa ndiye anafanyanga uchanguzi, na ule uchanguzi unafanyikianga kwenye kiti ambacho kinaitwa kiti cha neema. Na ndio maana kila mpinti, nikimalizia, kwa maana hii ndio series ya mwisho, sio series ya mwisho, ndio sehemu ya mwisho kwenye series ya tatu. Kila mpinti, usingojee kwamba ati mtoto uje kumzaa ndio uanze kumwombea. Hapana. Muombee hata kabla hajaingia katika tumbo yako, ndio Mungu amuingize yule mtoto ambaye amemrehemu katika tumbo yako. Inawezekana. Na hiyo inafanyikanga wakati ule ambapo mnajua mbinguni kuna kiti kinaitwa kiti cha rehema. Sijui kama naeleweka. Ningependa niombee kila mtu ambaye ananiambia kwamba haya mafundisho yamekuwa ya maana kwenye maisha yako, na nina imani ya kwamba kuna vile Mungu atakusaidia na atakuwezesha kwenye mambo yako. Nimefundisha mambo mengi, tukasema ya kwamba Mungu ndiye huwa anarehemu akiwa kwenye kiti cha rehema. Ndio maana wakati ule ambapo naweza nikaenda kuhubiri Injili, nikienda kuhubiri Injili kwa Mungu huwa haimtokei surprise kuona kwamba huyu mtu ameokoka. Mungu anakuanga amemwandaa yule mtu na akamuleta kwenye eneo husika, kwa maana alikuwa ameamua akiwa kwenye kiti cha rehema kwamba hiyo siku huyu mtu atamrehemu na atanguza moyo wake kwamba huyu mtu ataokoka. Nina imani ya kwamba wewe unayenisikiliza ndiye mtu ambaye Mungu amenituma kwako, ili kwamba Mungu akapate kukurehemu katika ndoa yako, lakini pia awarehemu watoto wako na alete rehema kwenye chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ningependa sana kila mtu ambaye amesikia huu ujumbe, hakikisha kwamba umeanza kuomba rehema kwa watoto wako ambao umewazaa na wale ambao bado haujawazaa. Paulo alikuwa na mwimba ambao unamdunga kwenye mwili wake, akamuomba Mungu. Alipomuomba Mungu, Mungu akamwambia neema zangu zinakutosha. Alimuomba Mungu tayari akiwa hapa duniani, lakini Mungu akamrehemu. Kwa hivyo ina maana kwamba hata wewe na watoto wako ambao uko nao, Mungu anaweza akawarehemu na wakakaa kwenye ile njia ambayo unahitaji. Lakini lazima ukajua kwamba umuhimu wa rehema ambayo inapatikana kwenye kiti cha neema ambacho kiko mbinguni. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba warehemu watoto hawa, urehemu hata hao wazazi, urehemu kila mtu ambaye amenisikiza mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, kawape akili na hekima Ya kunielewa kile ambacho nimefundisha, lakini pia kuwalea watoto katika njia ambayo inawapasa. Asante Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, amen.